Ninasema Baba wa mbinguni asante. Ninaanza kwanza kujitambulisha mimi mwenyewe. Mimi kwa jina naitwa Sister Janet Ngopa. Mimi ndo mlezi wa kituo hiki. Kwa furaha kubwa pia naomba niwatambulishe sasa viongozi wa serikali. Nikianza moja kwa moja na Mheshimiwa Naibu Waziri Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa,
Makofi mengi kwake.
yeye anaitwa Mheshimiwa Geoffrey Mizengo Pinda. Naomba nimtambulishe aliyefuatana naye ambaye ni mwenyeji wetu na mwenyeji wake, ambaye pia ni baba yetu wa kiroho, baba wa watoto wakati anabatizwa. Ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Baba Felician Gaspar Mtahengerwa.
Makofi kwake.
Hawa ndio wageni wetu, hawa ndio waliotufanya tumefika hapa. Naomba pia nitambulishe bodi ya wadhamini wa kituo kwa furaha na heshima kubwa, wapendwa, na walionisaidia kuanzisha kituo, kukilea na wanaendelea kutulea. Ninaanza moja kwa moja na Bwana Kasim Mamboleo.
Makofi mengi kwa mzee wetu.
Yaani huyu baba msimuone hivi. Huyu baba ndiye aliyenipa nguvu sana, kwa sababu wengine wako mbali. Kumbe ninawaona akina Mizengo ndani ya huyu baba. Wa pili ninaomba nimtambulishe, yeye ni baba mlezi, ni mdhamini, yani yeye ni yote. Tukiumwa, tukiwa na njaa yupo, na nyumba tunayolala ni yeye. Ni Bwana Mustafa Panju, kwa namna nyingine ni Bushback Safaris.
Makofi mengi kwake.
Hawa ni wadhamini, na endelea kumtambulisha mwingine mdhamini wetu, lakini yeye hataki kujulikana. Sijui nisogee kwa pembeni kidogo kama mtamuona, anaitwa Baba Muslim.
Makofi kwake.
Hapendi, ni maadili ya dini yetu pia, wao hawapendi kujionyesha. Ni sehemu ya maandiko matakatifu katika dini yetu. Ni mdhamini pia. Hawa ni wadhamini wa kituo. Ndani ya hawa wadhamini wa kituo wengine hawapo, lakini ningependa niwataje majina kwa sababu kuna vyombo vya habari vinaruka duniani. Mwingine anaitwa Father Andrea Luhuyu, yuko Roma na anaongozana na sisi hapa. Na mwingine ni Captain Bundala, yuko njiani anakuja kutokea Monduli, ni mdhamini wa kituo. Ni uniki mwanamke katika bodi ya wadhamini. Nimemaliza. Sasa ninatambulisha wageni, nikianzia na viongozi wangu wa kazini na viongozi wa taifa kwa upande wa wauguzi Tanzania. Mnayemwona pale mbele ni Mheshimiwa Makamu wa Rais wa wauguzi wote Tanzania, anaitwa Jane Balakululisa. Jamani, ninamshukuru, ndiye anayetufanya tuonekane hapa tulipo pazuri panapendeza. Ni akili na majitoleo yake. Mimi binafsi nisingeweza. Baba mgeni rasmi, hilo ndilo ninakupa. Alafu naendelea kumtambulisha daktari wangu mkuu wa hospitali, anaitwa Dr. Loela. Ninaendelea kumtambulisha mwakilishi wa Baba Askofu na mlezi na mratibu wa watoto Jimbo Kuu la Arusha, Father Denis Ombeni. Karibu padre. Mungu anihurumie na anisaidie. Mheshimiwa, ni kuna viongozi wa chama na serikali hapa. Sasa kwa bahati mbaya mimi sijui, ila ninajua kuna viongozi madiwani, kuna viongozi mwenyekiti wa kwetu ambaye pia ni babu yetu, Babu Chacha.
Madiwani wote tu wasimame ili tuweze kuokoa muda na wapunge tu.
Hawa ndio madiwani wetu. Namshukuru Mungu. Pia kuna wageni ambao Ni wafadhili wa kudumu wa kituo. Ninamuomba kaka Colmat Kimati asimame atupungie mkono. Kila Christmas lazima tunapewa nguo mpya, ndio huyo kaka. Kuna mfadhili mwingine amekuja ametoa yeye milioni 5, tuletea chakula kila baada ya miezi 3, gunia 3 za mahindi, gunia 3 za mchele, na leo amewakilisha milioni 5. Jamani, karibuni sana. Naomba wa ubora elimu ambao hawa watoto wanatetewa nao, kwa sababu ya mazingira yetu mara nyingi hatufikii hicho kiwango. Mthibiti dada Jennifer, naomba usimame. Ehe, sasa wengine wote jamani, mameneja wa benki wa NSSF na bila kumsahau watu wa ustawi wa jamii, kuna dada Masa George na dada Nivo na kaka Alex. Jamani, karibuni sana wote, yaani wote mjisikie nyumbani. Mungu awabariki sana, karibuni sana.
Makofi mengi kwao, asante sana. Naomba sasa, kabla hujaweka maiki chini, niombe mlezi wa makao pia utupe taarifa fupi ya kituo ili basi tuweze kukijua vizuri, hatimaye tufanye jambo letu lililotuweka hapa kwa kumkaribisha pia mkuu wa wilaya aweze kusema neno na amkaribishe mgeni rasmi aseme nasi. Tutaenda kwa spidi kidogo kwa sababu nisingetamani tumtoe mgeni wetu rasmi hapa na giza, na nitazingatia hilo. Kwa hiyo naomba kwa muda mchache utupe tu taarifa ya mradi.
Taarifa ya mradi, taarifa ya kituo. Okay. Kituo kinaitwa The Joy of God, nilikianzisha tarehe 1 mwezi wa 5 2019 kule Olasiti. Walionisaidia ni mheshimiwa aliyepo hapa mbele, naibu waziri Babu Kasim Mamboleo, Babu Mustafa na dada Masa ndio waliokuwa washauri wangu wakuu wakati wa kuanzisha kituo. Kwa nini nilianzisha kituo? Nilianzisha kituo kwa sababu ya kumpa Mungu shukrani baada ya ajali mbaya niliyoipata wakati natoka Roma. Nilipata ajali moja nzuri sana ambayo ikanifanya nimrudie Mungu mara tatu tatu na kujiuliza mimi ni nani hapa duniani. Kumbe nikakuta kwamba namuomba Mungu kwamba ukiniponya nitakuwa mama wa yatima, mume wa wajane. Namshukuru Mungu kwa msaada hawa watu watatu, Bushback, naibu waziri na Baba Mustafa, nimeweza kuanzisha na nimekuwa hivi nilivyo. Kituo kina mtoto kuanzia tunapokea wachanga mpaka sasa tuna wa miaka 15. Tuna watoto, Mungu amenibariki mimi naweza kujifungua watoto wa kiume wengi. Nina watoto 28 wa kiume na 9 wa kike.
Makofi mengi.
Nina furaha sana ya kuwa na watoto wa kiume kwa sababu siwajibiki sana kununua nunua vitu kama eleni hivi. Kumbe si tunaenda tu kunyoa basi maisha yanaendelea mbele. Haya, kituo hiki kwa kweli kinaendeshwa kisheria za serikali, sio angels, kwa sababu mara nyingi nimeulizwa na watu wa benki, tuambie huko ulikojirekodi, huko ulikojirekodi. Hiki kituo sio angel, hiki kituo ni kituo cha serikali, kiko chini ya mamlaka ya serikali. Kumbe kimesajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani na Ustawi wa Jamii kwa namba 0005747. Hiki kituo nilianza Olasiti kwa nyumba ya kupanga. Bahati nzuri siku moja tarehe 11 mwezi wa 3 2021, Baba Mustafa alikuwa na birthday, alikuja kwetu kufanya birthday, ana mazoea hayo. Akawa ametoka na hilo wazo kwamba na atusaidie. Nikaletewa taarifa kupitia Babu Mamboleo kwamba kama ninajisikia au ningependa kuja kukaa hapa, yeye yuko tayari kutupa hii nyumba. Nikamwambia mimi niko ninapenda, ila tu washirikishwe watu wa ustawi wa jamii. Dada Masa akaja hapa akakubaliana nayo, ndo tukahamia hapa. Namshukuru Mungu sana.
Tumekaa hapa sasa ni miaka 3. Tulikuja usiku wa Pasaka ya mwaka huo mwezi wa 4. Yaani mkesha wa Pasaka si ndio tulihamia hapa. Hapa tunakaa bure na maji tunalipiwa. Sisi kazi yetu ni kutafuta umeme na gesi ambao kwa huruma ya Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Naibu Waziri daima anaulipia.
Makofi mengi tafadhali.
Baada ya hapo Naibu Waziri alitukabidhi kiwanja. Ninakushukuru sana Mheshimiwa, Mungu akubariki.
Makofi mengi tafadhali.
Kule Gomba Estate ambako tumeanza kujenga kwa msaada wa wadhamini hawa hawa watatu. Tumemaliza msingi wa nyumba ya ghorofa 2. Huo msingi unaweza ukabeba pia ghorofa 4. Kumbe umeenda dipa. Kwa sasa ndo tunaendelea kupandisha kidogo. Nafikiri ukiangalia pale kwenye documentary utaeleza wapi tumefika. Ninawaomba sana pale Mungu atakapowasemesha, tunaomba mtusaidie ili tuweze kupata nyumba yetu, kwa sababu pia baada ya kufika hapa wapangaji wote walihama. Si tulikuta wapangaji kule juu, tulikuta wapangaji hapa chini. Sasa mtoto ni mtoto, yeye ni mtundu, huwezi kumfungia ndani. Kumbe mara nyingi unakuta anatoka anaenda kuchokoza kwa jirani au anamfanyia jirani labda kelele. Wale majirani wakawa wanamwambia Babu Mustafa, oh, usipowafukuza hawa watoto sisi tunahama. Baba akasema hapana, mimi namchagua Mungu kuliko kuchagua fedha.
Makofi mengi kwake tafadhali.
Kwa kweli mimi mara nyingi huwa ninasali kwa sababu ninaumia.